Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mpenzi wa Mungu, hujambo? Ninakusalimu kwa muda huu nikitumaini ya kuwa Mungu amekuwa pamoja nawe na Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yako na Mungu amekuwa mlinzi mwema. Bwana akubariki tunapoendelea kushikania na kushirikiana kwa habari ya mafundisho na mahubiri kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Majina yangu ni mtumishi Andrew Mutuku, nikiwa na furaha kuunganika pamoja na wewe na nikijua ya kuwa nahitaji kukutia nguvu na wewe pia unitie nguvu katika safari hii ya imani. Tushikane kwa mikono, twende kwa pamoja, maana mimi na wewe ndio tutakaorithi ufalme wa Mungu kwa pamoja. Lazima tujizoeshe kutembea kwa pamoja hapa katika dunia, maana safari tunayoelekea yahitaji umoja na kushikania. Amina. Sina mengi, nahitaji tu tuangalie mambo kidogo kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu 5 mstari wa 11 hadi mstari wa 32. Ni kifungu tumekijua tangu Sunday School, ni kifungu kinachojulikana sana, habari ya mwana mpotevu. Mpendwa, huyu mwana mpotevu ametajwa sana na tumefundishwa mengi kumuhusu, lakini leo sitaki tuongelelee mwana mpotevu, lakini nahitaji tuongelelee ndugu yake mkubwa, ndugu yake huyo mwana mpotevu. Maana maandiko yanasema huyu bwana alikuwa na watoto wawili, na watoto wote wawili walikuwa ni wanaume, walikuwa ni watoto wa kiume. Kwa hivyo palikuwa ndugu mkubwa na ndugu mdogo. Ndugu mkubwa alibaki nyumbani, ndugu mdogo akaamua kuchukua kilicho chake apewe, na yeye akaondoka. Lakini ilifikia wakati akarudi. Aliporudi kuna mambo yalitendeka pale. Yale mambo ndiyo ninayohitaji tupate. Samahani, ni mtu ananipigia. Ni tupate kujua na tuelewe ni kipi kinachoendelea ama ni kipi kilichokuwa kinachoendelea huo wakati ambacho chaweza kufananishwa na mambo tunayopitia siku ya leo ama Ukristo siku ya leo. Kuna mambo kiasi ambayo hapa nimeandika, na katika kanisa leo tuko na wao ambao ni Wakristo, lakini ni mfano wa ndugu mkubwa wa mwana mpotevu. Mwana mpotevu hakuzaliwa peke yake kama jinsi nimekueleza, walikuwa wawili. Lakini tunaona alipoondoka, jambo la kwanza, kabla hajaondoka, lazima alikuwa na mambo alikuwa akiongea mara kwa mara, maana alipika yale mawazo. Kijana mpotevu, mwana mpotevu alipika yale mawazo katika moyo wake, na baada ya kuwa amepika katika moyo wake, hakuamka tu siku moja na kumwambia baba yake ninahitaji. Hapana, lazima alikuwa kuna mambo tu anafanya, kuna matamshi anatamka, na aliye mwerevu lazima huo wakati aligundua ya kuwa huyu kijana kuna njia ile ameishika, kuna njia ile anaielekea. Kwa hivyo swali la kwanza kwa kijana mkubwa, ndugu yake mwana mpotevu, ni ulikuwa wapi wakati ndugu yako mdogo alipokuwa akifanya uamuzi kama huu? Ulikuwa wapi? Ndugu mpendwa mpenzi wa Mungu unayenisikiza, na dada mpendwa mpenzi wa Mungu pia unayenisikiza, uko katika kanisa, kuna mahali ambapo huwa unaenda kuhudhuria ibada, ushirika, maombi, kesha. Kuna mahali ambapo waweza ukasema lile ndilo kanisa langu. Uko na wapendwa wa namna hiyo, kuna wao wa namna hiyo ambao kabla hajapotea, kabla hajaacha kanisa, kabla hajaacha wokovu, kabla hajaacha kuhubiri alikuwa ni pastor, kabla hajaacha kuimba alikuwa ni mwimbaji, kabla hajaacha kupiga keyboard alikuwa ni keyboardist. Kuna uamuzi alifanya kabla atoke nje ya kanisa na iwe ndiyo mwisho. Ulikuwa wapi akifanya yale maamuzi? Ulimsaidiaje? Kama ulimsaidia, kongole. Lakini kama haukumsaidia, wewe na ndugu mkubwa wa mwana mpotevu mko mahali pamoja. Mko mahali pamoja. Ulisikia akitamka, nimetoka, nimechoka, nasikia kuishiwa na nguvu. Ulichukua hatua gani? Alipokuwa akifanya ule uamuzi, ulifanyaje? Kuna mbinu ulimsaidia nayo? Kama kuna matamshi ulimtamkia ambayo hauwezi hukumiwa mbele za Mungu, kama ulikuwa your brother's keeper, ulikuwa mlinzi wa ndugu yako, lazima kuna maneno ulimwambia, lazima kuna matamshi ulimtamkia, lazima kuna vifungu vya Biblia ulimsomea ili asije akawa alipotea. Namba 2, imekuwaje hukuwa na wazo la kwenda kumtafuta nduguyo baada ya kuwa ametoka nyumbani na kuelekea kusikojulikana? Haijalishi ulimuongelesha ama haukumuongelesha. Alipotoka, alipoacha kanisa, alipoacha kuhubiri, alipoacha ushirika, alipoacha maombi, alipoacha kufanya kazi ya Mungu katika kanisa, alipoacha mikutaniko ya katikati ya wiki, ulichukua hatua gani? Ni kipi ulichofanya, mpendwa mpenzi wa Mungu? Haijalishi ulimuongelesha ama haukumuongelesha. Alipotoka akaacha kanisa na akaingililia mambo ya anasa, mambo yasiyofaa, ulichukua hatua gani? Ulimkumbuka kwa maombi? Ulimtaja mbele za Mungu? Ulichukua hatua ya kwenda kumtafuta? Namba 3, mbona aliporudi wengine wakifurahi na kusherehekea, wewe ulikwazika na ukawa na hasira? Nduguye mwana mpotevu, hivyo ndivyo alivyo react alipokuja na akapata sherehe zinaendelea katika nyumba ya baba yake. Mpendwa mpenzi wa Mungu, alighadhabika, alishangaa ni nini kinachoendelea. Alipoulizia ulizia akaambiwa nduguyo mkubwa, nduguyo mdogo alikuwa kama amekufa na sasa amefufuka. Ilimkera, ilimuuma, ilimuumiza moyo, ilimsumbua, ilimtatiza sana, kiwango cha kumuita babaye nje na akaongea na hasira. Aliporudi huyu aliyekuwa akihubiri na akaacha kanisa, baadaye akarudi katika ushirika, akarudi katika kanisa, akarudi katika ibada, ulimpokeaje? Je, kwako ilikuwa ni shangwe na vigelegele ama ulifinyilika? Ulikwazika? Uliumia? Ulipokea lile jambo namna gani? Kwako wewe hiyo picha ilikuwaje? Ulifurahi na kusherehekea pamoja na wale wengine ama ilikuumiza moyo? Ulijiuliza maswali, amekuja kwa nini? Mbona hakukaa huko? Aliacha akiwa ametamka, alifanya hivi na vile, sasa alikuwa anakuja kufanya nini? Maandiko anasema mchungaji aliacha 99 na akaenda kutafuta mmoja aliyekuwa amepotea. Kama hakika unakusanya pamoja na Kristo, huyo mmoja atakaporudi katika nyumba ya Mungu wafaa ushangilie, maana hata mbingu inafurahia mmoja tu akishamkubali Kristo, akishaiacha njia yake mbaya, akibadilika, akijigundua, akitubu na kuacha uasi, akitubu na kuondokea mambo yasiyofaa. Ufalme wa mbingu, mbingu inakuwa na kushangilia, malaika pia wanakuwa na kufurahi na kushangilia. Namba 4, ulimpa babako sababu za kwa nini hafai kumsherehekea nduguyo mdogo aliyerudi nyumbani. Tizama jinsi ilivyokuwa, alimuita nje na akawa na kupeana sababu. Lile jambo lilikuwa nzito kwake, na akaona hata huyu kijana hangefaa kukuja, na akasema, mimi nimeishi pamoja na wewe, nimekufanyia mazuri, nimekuwa mtiifu kwako, hata sherehe kama hii hujawahi nifanyia. Akaambiwa na babake, chochote nilicho nacho ni chako, lakini huyu ni ndugu yako, alikuwa amekufa, amefufuka. Akajaribu kuelezewa, lakini bado lile jambo likawa bado linamsumbua. Haijaelezwa mwisho wa wale ndugu wawili, Ilikuwaje? Lakini mpendwa mpenzi wa Mungu, yaweza ikaelezwa leo hii katikati yako na huyo aliyekuwa ameacha kanisa na akarudi, katikati yako na mhubiri aliyekuwa ameacha kuhubiri na akamrudia Mungu tena. Ulimpokeaje? Kwako ilikuwaje? Je, ulipatia askofu visababu vya vile ambavyo hafai kukubalika tena? Ulipatia kwaya master visababu vya vile ambavyo huyo mwimbaji hafai kukubalika tena? Ulipatiana visababu vya vile ambavyo hafai kuhubiri tena, hafai kuwa katika ushirika wenu tena, hafai kuitwa ndugu, hafai kuitwa dada? Ulipeana vile visababu? Alipojirudi yeye mwenyewe, Biblia inasema he came back to his senses. Alijirudia yeye mwenyewe na akajielewa, na hata alipotoka kule alikotoka alisema sifai niitwe mwana, wacha nikafananishwe na watumishi wa baba yangu. Alikuwa ametubu, alikuwa amevunjika, amebondeka kwa moyo na kwa mawazo yake. Wewe ni nani umhukumu ndugu yako? Wewe ni nani upeane visababu vile ambavyo hafai akubalike, vile ambavyo hafai aitike tena mwana katika ufalme, haitike tena mmoja katika kongamano la mitume, mmoja katika ushirika, mahali ambapo mnapoabudu, mahali ambapo mnaposhiriki. Mpendwa, Ukristo ambao makosa na kuanguka kwa ndugu ama dada huleta furaha, uko na maswali. Ameanguka ndio, so tubaki tukisherehekea, tubaki tukifurahia? Kama hakika Ukristo ulio ndani yake ni wa namna hiyo, basi kuna maswali, mpendwa mpenzi wa Mungu. Biblia inasema anayemuokota mmoja kutoka motoni anaifanya kazi iliyo kuu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ni wangapi umewarudisha? Alirusha mikono akasema sitaki kuhubiri tena. Akarusha mikono akasema sitaki kuimba tena. Alirusha mikono akasema kazi ya Mungu mimi nayo tumemalizana. Ulifanya nini? Ulichukua hatua gani? Yako ilikuwa ni kufurahi, mpendwa mpenzi wa Mungu. Kama ulifurahia kwa sababu ya hicho kitendo, basi wokovu wako kuna question mark. Ukristo ambao tunakaa kuongelelea kuanguka kwa mpendwa badala ya kuomba na kuuliza Mungu jinsi ya kumwokoa, kuna maswali. Hivyo hivyo, mpendwa mpenzi wa Mungu, alipoishiwa na nguvu, aliposema ameacha wokovu, ameacha ibada, ameacha ushirika, ulichukua hatua gani? Ulipiga magoti kumlilia Mungu kwa sababu ya hiyo nafsi ambayo inaelekea kuzimu? Ama ilikuwa ni wakati wako wa kukaa pembeni, masengenyo, kumwongelelea, kusema hata nilifunuliwa, nilihudumiwa, nilikuwa ninajua, niliona mwisho itakuwa ni hivyo? Umekalia kiti cha Mungu, lakini unafaa kukalia kiti cha Kristo. Mungu ndiye atakayehukumu, lakini Kristo ni mpatanishaji kati ya mwanadamu na Mungu. Na Biblia inasema katika Mathayo 5, heri wapatanishi. Heri wapatanishi. Wewe umepatanisha ama umefurahia ameenda, ndio umeanza sasa kuongea, umeanza sasa kuinuka na mambo ya kila aina. Mpendwa mpenzi wa Mungu, Ukristo ambao ndugu na dada zetu waliojeruhiwa tunawatenga una maswali.